Pia na vifaa tiba. Kwa sasa wameshaanza huduma ya upasuaji pale Mgeta, makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Kwa hiyo tumeshakamilisha ujenzi na wananchi wameweza kupata huduma kwenye sekta ya afya. Na nikueleze ndugu yangu Maganga, mpaka ninapozungumza na wewe, sisi Mlimba sasa hivi tuna vituo vya afya viwili ndio vinaendelea kujenga, vitu tumeshafungua vinne kwa mpigo. Kituo cha afya cha Igima wananchi wameweza kupata huduma. Kituo cha afya cha Chita wananchi wamepata huduma. Kituo cha afya cha Uchindile wananchi wameweza kupata huduma. Hapa Mofu pale Iyenga tunakamilisha ujenzi wa kituo cha afya. Jambo la kwenye sekta ya afya. Vituo zahanati hizo ndio usiseme. Sitaki kutaja kwa sababu ni nyingi sana. Twende kwenye eneo la sekta ya maji. Haiwezi kuelewa ndugu yangu Maganga. Sisi tuna mito, tumejaliwa mito ya kutosha, lakini bado akina mama walikuwa wanakwenda kuchota maji kwenye mito, wengine wanapata adha kazi ya mamba, wanaliwa mamba na mamba. Mimi nilisema hapana, lazima tuhakikishe naenda kujenga hoja ya kushawishi serikali wananchi wangu wapate maji safi na salama. Kwa sasa mpaka ninavyozungumza, nianze na kata ya Idete ambayo leo hii, kesho ninakwenda kuanza kufanya ziara pale Idete. Idete tuna mradi wa maji Miwangani, kisima kirefu kimeshachimbwa na wananchi wa Miwangani kama wananisikiliza, kesho nitaenda kuwapa habari njema. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wale wanapata maji.